Wajumbe wa chama cha Zimamoto SACCOS wametakiwa kupewa elimu ya umuhimu wa kuweka akiba na kununua hisa ili waweze kuendeleza chama hicho na kutimiza malengo waliojiwekea. Hayo yamebainishwa wakati wa mkutano mkuu wa tatu wa chama cha wanachama wa Zimamoto SACCOS uliofanyika mkoani Tanga, ambapo mgeni rasmi katika mkutano huo akiwa ni kaimu katibu tawala mkoa wa Tanga Sebastian Masanja akawakumbusha wanachama hao juu ya umuhimu wa kuweka akiba na kununua hisa.
Tusisahau kuhimizana watu kununua hisa, watu kuweka akiba, kwa sababu ule mtaji tunaousema kwamba ili uweze sasa kukua mtaji ni mpaka hayo mambo mawili tuyafanye. Kwa hiyo ina maana kwamba elimu ya kutosha inahitajika, na sisi ndio tunaoweza kuua SACCOS au sisi ndio tunaoweza kuifanya kwamba SACCOS yetu ianze kufikiriwa kwa sababu ya ukubwa wa mtaji, kufikiriwa kwamba iwe basi ni benki ya wananchi, kwa kadiri ambavyo mtaji utakavyokuwa umekuwa na BOT watakavyoona kwamba mmekidhi vigezo.
Awali, kamishna wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji anayeshughulikia masuala ya utawala na fedha Baraka Semwanza akafafanua namna wanavyoshirikiana na vyama vingine kufanikisha malengo ya wanachama.
SACCOS nyingine tunashirikiana nao, tunatoa wito kwamba tuendelee kushirikiana nao katika kuhakikisha kwamba wanachama wanafikisha malengo yao, kwa sababu katika kama SACCOS inavyosema kwamba ni chama cha kuweka na kukopa. Sasa kama usipoweka huwezi kukopa. Kwa hiyo tunawahamasisha kwamba waweke, wanapoweka basi wanaweza kuwa na uwezo wa kukopa.
Zimamoto SACCOS ilianzishwa mwaka 2018 ambapo mwenyekiti wa chama hicho Christina Sunga akaeleza usalama wa fedha za wanachama kuwa wanafuata miongozo kutoka Benki Kuu ya Tanzania, huku baadhi ya wanachama akiwemo Bila Chaila akaeleza manufaa ya chama hicho.
Tunafuata miongozo yote ya usimamizi wa fedha kutoka Benki Kuu ya Tanzania. Kwa hiyo fedha za wanachama ni salama na tunatumia akaunti na mifumo yote ya kifedha kuhifadhi fedha za wanachama hawa.
Faida ya kukopa kwenye Zimamoto SACCOS ipo, kwa kuwa mimi pia ni mnufaika wa mikopo ya Zimamoto SACCOS. Nimefanikiwa kupata mkopo wa maendeleo. Wajifikirie tena upya, wajiunge kwenye chama kwa kuwa kuna manufaa mengi tu.
Kauli mbiu ya mwaka huu katika mkutano mkuu wa ZISA inasema uchumi wa kati, kuwa mmiliki wa kununua hisa na kuweka akiba, kazi iendelee. Hii ni Mwambela Online TV. Jina langu ni Dominic Maro.